Maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Swala haina msamaha, ndugu zangu katika imani, tuelewe hili. Katika ibada ya funga Allah amewatoa baadhi ya watu. Msafiri sio wajibu kwake kufunga, msafiri sio wajibu kwake kufunga, mgonjwa sio wajibu kwake kufunga. Kuna baadhi ya watu hawafungi kabisa, wanatoa fidia. Katika swala hili yupo mtu ambaye kwamba sheria imemsamehe kuswali atoe fidia, atoe chakula, yupo? Ayuha alikhwa, la islama liman taraka swala, hana Uislamu mwenye kuiacha ibada ya swala. Nasalullah ta'ala, nasalullah azza wa jalla an yajalana mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad din. Wa usalli wa usallim ala khatamin nabiyyin wa imamil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Ayuha al-ikhwa, usikum kama usi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni kwa mara nyingine kama navyohusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah. Ndugu zangu katika imani, mada yangu sio kuizungumzia ibada ya swala. Mada yangu ya leo tunazungumzia makanatul masajid fil Islam, nafasi ya msikiti katika Uislamu, lakini kwa umuhimu, kwa alaka, kwa mahusiano yaliyopo baina ya msikiti na swala. Imebidi kuizungumzia jambo hili kwa uchache. Ayuha almuslimun, tunarudi katika mada yetu, imaratul masajid. Jaa fi alquran fadlu imarati almasajid, imekuja katika Qur'ani na Sunna. Qur'ani imezungumzia ubora wa kuimarisha nyumba za Allah ambao ni misikiti, na kuimarisha kama inavyofahamika ina maana mbili. Kwanza kabisa ni kujenga, binaul masajid, kujenga misikiti, wa huwa imaratul madiyya wa fihi fadlun adhim wa thawabun jazil, na katika hili kuna fadhila kubwa na thawabu nyingi wanaotekeleza amali hizi. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, man bana masjidan yabtaghi bihi wajha Allah bana Allahu lahu mithlahu fi janna, wa fi riwaya bana Allahu lahu baitan fi janna. Wa fi hadha alhadith bisharatu bidukhuli janna liman bana lillahi masjidan mukhlisan fi dhalik, lianna binaa Allahi lahu baitan fi janna yaqtadi nuzulahu wa sukunahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yeyote atakayejenga msikiti hali ya kuwa anatafuta radhi za Allah, hali ya kuwa anatafuta radhi za Allah, Mtume anasema bana Allahu lahu baitan fil janna. Qala alulama bana Allahu lahu qasran fil janna, Allah anamjengea qasr katika janna. Mwenye kujenga msikiti hali ya kuwa anatafuta radhi za Allah, Allah anamjengea qasr katika janna. Wa fi hadha alhadith bisharatu bidukhuli janna, katika hadithi hii kuna bishara, kuna habari njema inayoonyesha kuingia peponi kwa yule atakayejenga msikiti hali ya kuwa anatafuta radhi ya Allah, kwa sababu huwezi kujengewa nyumba peponi Kisha makazi yako yawe motoni. La, Allah huwa hafanyi mambo ya kubahatisha. Ukishajengewa nyumba peponi, maana yake makazi yako wewe ni peponi. Ndugu zangu katika imani, natoa wito kwa wale ambao Allah amewaneemesha neema ya mali, kwa wale ambao Allah amewaneemesha neema ya mali, kupieni kheri kama hizi, kupieni kheri hizi. Fastabiqul khairat, yakimbieni mambo ya kheri. Ala turidu an tadkhula aljanna, je, hupendi kuingia peponi? Ndugu zangu katika imani, maana ya pili katika hadithi nyingine, maana ya pili ya kuimarisha misikiti, tumesema maana ya kwanza ni kujenga misikiti. Maana ya pili ya kuimarisha misikiti, as-salatu fihi wa dhikr wa qira'atu al-Quran wa nahwu dhalik, ni kuswali ndani ya misikiti hiyo, kuswali ndani ya misikiti na kufanya adhkari mbalimbali na kusoma Qur'ani na ibada zingine ambazo zimethibiti kisheria. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, man ghada ila al-masjidi au raha a'adda Allahu lahu fi jannati nuzula kullama ghada au raha. Mtume anasema man ghada ila al-masjid, mwenye kwenda msikitini wakati wa asubuhi. Al-ghudu aldhihabu awwalu an-nahar, kama qala an-nabi law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulih la razaqakum kama tarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruhu bitana. Man ghada ila al-masjid, mwenye kwenda msikitini wakati wa asubuhi, au raha, au mwenye kwenda msikitini wakati wa jioni. Arrawahu aldhihabu akhiru nahar. Mtume anasema banallahu lahu a'adda Allahu lahu fi jannati nuzula, Allah anamwandalia makazi peponi mwenye kwenda msikitini wakati wa asubuhi au wakati wa jioni. Allah anamwandalia makazi peponi, kullama ghada au raha, kila anapokwenda wakati asubuhi au jioni. Wa yaqulu Allahu azza wa jalla, innama ya'muru masajid Allah, innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Hakika si vinginevyo wanaoimarisha misikiti ya Allah, hakika si vinginevyo wanaoimarisha misikiti ya Allah, man amana billah, ni wale wanaomwamini Allah na siku ya mwisho, na wakasimamisha swala na wakatoa zaka na hawamuogopi yote isipokuwa Allah. Allah anasema fa'asa ulaika yakunu minal muhtadin, hao watakuwa miongoni mwa watu walioongoka. Katika aya hii Allah anawasifu wenye kuimarisha nyumba zake, wasafahumullahu bil iman wal khashya. Allah amewasifu kwamba ni watu wenye imani na wenye kumwogopa. Ndugu zangu katika imani, yule ambaye Allah amemneemesha mali, fahamu kwamba hiyo mali ni mtihani kwako. Ukipewa mali ni mtihani kwako. Ndio maana Allah anasema watuhibbuna almala hubban jamma, mnaipenda mali sana, mnaipenda mali sana, tunaipenda mali sana. Sasa pamoja na kuwa unaipenda, Allah anakupa mtihani kwamba utoe kile unachokipenda. Almal badhlu linsani limahbub, katika kutoa unaambiwa utoe kile unachokipenda. Ibada zote zilizofaradhishwa kwetu sisi ni mtihani. Angalia katika funga, Katika funga ni kafu nafsi anil mahbub, ni kuizuia nafsi na mali zako katika kheri kabla umri wako haujaisha. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa aqimis salat.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kupata sala ya Ijumaa kwa jamaa kwa pamoja kama hivi na Waislamu kujitokeza, alhamdulillahi rabbil alamin. Shughuli yetu kama ilivyokuwa imepangwa, mara baada ya swala ya Ijumaa tunatarajia kwamba itaanza na makadirio kwamba mpaka kufikia swala ya asri kila kitu kimekuwa kimekamilika kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa sasa ratiba yetu inatuambia baada ya swala ya Ijumaa kutakuwa na usomaji wa Qur'an. Kabla jambo lolote tunaanza na Qur'an. Baada ya hapo tutaendelea na ratiba zingine. Hivyo kwa mujibu wa ratiba tunasema Ustadhi Yusuf, karibu kwa ajili ya kuja kusoma Qur'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Sio. Wala watoto wasifike kule. Wala watoto wasifike kule.
صدق الله العظيم.
Naam, ndugu katika imani, nadhani tunasikia qiraa cha Qur'ani ambazo ni ishara ya ufunguzi wa msikiti. Kwa sasa hivi hapa kilichokuwa kinaendelea ni swala ya Ijumaa. Alhamdulillah rabbil alamin, swala ya Ijumaa imepatikana nyuma takbira ya imamu. Nimejaribu kuchukua picha nikiwa nje, lakini kwa ndani nadhani tumepata picha kadhaa ndani ambazo zilikuwa hazina maelezo, explanation yoyote, ni kulingana na mazingira kwamba hatuwezi kuzungumza ndani ya swala. Lakini baada ya hapo ripoti zingine ni kama zinavyoonekana hapa. Kwa kweli mashallah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala. Msikiti umeonekana hautoshi.
Msikiti umeonekana hautoshi, watu wamejaa vizuri kabisa kama tunavyoona katika picha. Hawa ni wale ambao wametoka nje, lakini hapa ni baada ya swala. Tunaamini ni baada ya muda mfupi hapa patakuwa hapatoshi. Waumini wamekuja kujumuika kwa wingi kabisa, kuja kuhudhuria kwa wingi wa kutosha kabisa. Insha Allah taala, nadhani tunaendelea kuripoti kama ilivyokuwa imekusudiwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa upande wa kina mama, kama nilivyokuwa na ripoti siku za awali kwamba upatikanaji wa picha kidogo tunakuwa na restriction kwa ajili ya kulinda stara za mama zetu. Basi insha Allah taala, naomba nirudi ndani kwa ajili ya kuendelea kusikiliza kinachoendelea.
Tukufu wa Islamu, nimepewa nafasi ya kutoa neno la ukaribisho kama mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa Masjid Alfirdaus Nakafuru, na kwa nafasi hii niwakaribishe wote katika masjidi hii. Kama khutba ilivyotangulia kusema, masjidi ni ya Mwenyezi Mungu na Waislamu wote ni wahusika wa masjidi hii. Kwa hiyo niwakaribishe Waislamu wote katika Masjidi Firdaus Nakafuru, lakini vile vile nipende kutambua uwepo wa mashehe zetu, wazee wetu na vijana wetu.
Fungua mlango hapo. Fungua mlango, fungua mlango. Au wacha tu, wacha.
Kwa hiyo kwa machache haya, insha Allah, karibuni, karibuni, karibuni.
Inshallah, baada ya neno la ukaribisho wa Waislamu kama mwenyekiti wetu ambapo amewakaribisha, basi nasi kwa pamoja wote tunawakaribisha katika hadhara hii ya ufunguzi wa Masjidi Al-Firdaus Nakafuru. Takbir. Sallu ala Muhammad sallallahu alaihi. Kwa mujibu wa ratiba yetu tunaendelea sasa. Tutamwomba tena mwenyekiti wa kamati ya ujenzi arudi tena kuendelea na kutusomea historia ya ujenzi huu wa msikiti toka ulipoanza. Lakini kabla ya hapo, tunaomba Waislamu tukae kidogo kwa kujibana, kwa maana kwamba tumejitokeza wengi na sehemu iliyopo huenda tusiingie kwa pamoja. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kufunga nafasi ili wenzetu ambao wako nje pia waweze kupata nafasi. Tunaweza tukasogea mbele kidogo, kwa sababu kwa sasa hatuna swala. Kwa hiyo tunaomba kidogo tubane bane ili ambao wako nje nao waweze kupata nafasi. Na pia kulingana na mazingira yetu ya msikiti, ndugu zetu akina mama pia tungesema kwamba mlikuwa na nafasi ya Nafasi yao ipo katika swala tano inshallah. Sallallahu ala Muhammad. Sasa nimpishe mwenyekiti azungumzie historia ya ujenzi huu toka ulipokuwa umeanza.
Sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islamu, ifuatayo ni historia fupi ya Masjid Alfirdaus Nakafuru. Eneo lililojengwa Masjid Firdaus Nakafuru lilipatikana mnamo tarehe 13 ya mwezi wa 8 mwaka 2016 kutoka kwa mama yetu marehemu Bi Latifa Saidi Mzalawahai, ambaye alitoa eneo hili kwa Waislamu na Waislamu wa eneo la Nakafuru na Waislamu wote wa wilaya nzima kama eneo la wakfu, na kwa maelezo yaliyopewa na Bi Latifa Saidi Mzalawahi ambaye ni marhumu kwa sasa. Eneo hili lilikuwa na ukubwa wa mita 75 urefu na upana wa mita 30. Watukufu wa Islam, baada ya kulipata eneo hili, harakati mbalimbali zilifanyika za kutaka kujenga msikiti, lakini hatua za awali tulizozifanya ilikuwa ni kulipima eneo. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, eneo hili lilikabidhiwa kwa Waislamu kama wakfu kwa lengo la kujenga msikiti, lakini lilikuwa ni shamba. Hivyo jitihada za upimaji zilifanyika kupitia wataalamu wetu kutoka halmashauri ya wilaya ya Kilombero kwa idara ya ardhi na kufanikiwa kupata hati na leseni kama eneo halali la kuweza kujenga majengo ya huduma za jamii, yani public building. Hivyo ni ruksa kujenga jengo kama msikiti kama ambao sisi tumelijenga. Watukufu wa Islamu, ujenzi wa msikiti. Fikra za kuanza ujenzi wa msikiti zilianza tu mara baada ya kukabidhiwa eneo mwaka 2016 kwa kuanza ujenzi wa miti, msikiti wa miti na maturubai kwa kipindi hicho. Hivyo tulikuwa na fikra ya kutaka kujenga msikiti wa miti na maturubai. Jitihada mbalimbali zilifanyika katika kufanikisha lengo la ujenzi wa masjid. Ndipo tulipopata wazo la kuunda grupu la mtandao wa kijamii maarufu WhatsApp la watumishi wa taasisi mbalimbali za serikali wilaya ya Kilombero pamoja na wananchi wa eneo la Nakafuru na maeneo mengine ya wilaya ya Kilombero, lakini pia kutoka kwa jamaa zetu Waislamu waliopo nje ya Kilombero kwa lengo la kujichangisha kila mwezi ili kuweza kufanikisha ujengo, Hivyo mnamo tarehe 7 ya mwezi wa 6 mwaka 2020 tulianza ujenzi rasmi wa msikiti huu kwa kutumia fedha za michango tulizojichangisha sisi wenyewe. Watukufu wa Islamu, katika harakati za kutafuta namna bora ya kuweza kuboresha masjidi yetu, tulijichangisha sisi wenyewe na pia tulihangaika kutafuta wahisani mbalimbali. Hivyo katika harakati hizo tuliweza kufanya mafanikio, kufanya mawasiliano na ndugu zetu walioko nje ya Ifakara na kutuwezesha kutushika mkono katika kumalizia ujenzi wetu wa Masjid Firdaus Nakafuru. Hivyo tuliweza kupata msaada kutoka kwa shekhi wetu Sheikh Said Al-Habsi pamoja na Sheikh Muhammad Al-Riyam, hao wote wakiwa nje ya Kilombero, wako Muscat, Oman. Gharama za ujenzi. Ndugu mgeni rasmi, watukufu wa Islam, gharama halisi za ujenzi wa Masjid Firdaus Nakafuru ni milioni 66,867,000 kutoka kwa ndugu zetu wahisani ambao nimewataja hapo awali walioko nje ya Kilombero. Watukufu wa Islam, hatua hii ya masjid imefikiwa kutokana na ikhlasi ya viongozi walioteuliwa kusimamia ujenzi huu na uadilifu mkubwa wa matumizi ya fedha za umma, pia uwazi na uwajibikaji, kwani kila hatua imekuwa tukipeana taarifa ya mapato na matumizi na zoezi zima lilivyoendelea, vile vile ushirikishwaji wa karibu wa jamii katika ujenzi huu. Hitimisho. Kwa niaba ya uongozi wa Masjid Firdaus Nakafuru, tunapenda kuwashukuru
Walau nazala ala al-ardi lakasaha sundusan wa harira walau muzija bimai lbahri lakana adhban furatan salsabila. Ala wa huwa salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi laulahu mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilan sakinatan alaina wa thabbit alaqdama illa qaina. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahda sadaqa wa'da wa nasara abda wa a'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunatin kalqamari idha talaha man tamassaka bihima asha fi nuri nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ayuha al-haflu al-karim, ikhwatu al-a'izza, ma'ashara al-muslimin, ndugu zanguni katika imani, ndugu zanguni wapendwa, baada ya kumhimidi Subhana na kumtakia ziada za rehma na amani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote natoa shukurani sana kwa uongozi wa msikiti huu na kwa Waislamu wote kwa ujumla. Kwa hakika mmeipendezesha sana hafla hii ya ufunguzi wa msikiti wa Nakafuru. Allah Subhana ajalie mapenzi yenu haya katika dini yake yaendelee katika kila nyanja katika dini hii, ili turejeshe sura ya Uislamu katika jamii yetu. Baada ya kuyasema hayo, nimetakiwa nitoe mawaidha katika hafla hii, na kweli kuna umuhimu wa kufanya hivyo katika hafla hii. Ya kusema ni mengi, lakini nitazungumza machache katika hafla hii kwa mada ya umoja, wahdatul umma, quwwatul jamaa, kitu ambacho tumekikosa sana na kinatuumiza sana. Waislamu tumeparaganyika sana. Waislamu tumekuwa na mparaganyiko kana kwamba hatuna sheria, hatuna maamrisho ya kututaka tuwe wamoja. Allah Subhana anasema akizungumzia umoja, akihamasisha na kututaka tuwe wamoja, akasema katika aya mbili zinazofanana fanana. Ya kwanza alisema inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Katika aya nyingine inayofanana na hiyo akasema wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Fil ula fa'budun wa fi thaniya fattaqun. Kalimatani mutaradifatani fil maana. Aya kwanza Allah Subhanahu anasema na huu ndio umma mmoja, wa anna hadhihi wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika umma huu umma wenu ni umma mmoja. Wa ana rabbukum fa'budun, na mimi ndio Mola wenu niabudieni. Mwanzo La ibada, kwamba Allah subhana anasema hakika umma wenu ni mmoja na mimi Mola wenu pia ni mmoja. Sasa kazi yenu kwangu niabudieni mkiwa wamoja. Na katika aya nyingine anasema fatakuni, niogopeni, muwe wamoja na mniogope, mniche mimi Allah subhana, mfate maamrisho yangu na muache makatazo yangu, mkiwa wamoja. Na ndio maana hata ibadati zote, swala tunaswali wamoja. Kwa nini tunasali pamoja? Kwa nini imam akisema Allahu Akbar hakuna anayebakia juu, lazima aende kwenye kurukuu alikokwenda imam? Allah subhana anatutengenezea umoja baina ya Waislamu na anatutengenezea taa baina ya Waislamu. Tumevikosa hivi vitu viwili, hatuna umoja, lakini pia hakuna utiifu miongoni mwa Waislamu. Utiifu umepotea. Allah subhana akasema katika aya nyingine akitaja sifa za washirikina ambao wao ndo hawatakagi umoja, wao ndo kazi yao kujitengatenga, kila kundi linajiona liko safi, liko vizuri kuliko lingine. Akasema wala takunu minal mushrikin, nyie Waislamu msiwe kama washirikina. Minalladhina farraqu dinahum wa kanu shia, miongoni mwa walio paraganyika katika dini yao wakawa makundi makundi. Kazi yao nini? Kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila kundi kwa yale iliyokuwa nayo linafurahi na kijiona yenyewe imepatia, iko sawasawa kuliko wengine. Baadhi yetu tukaingizana motoni, baadhi yetu tukakufurishana, baadhi yetu tukatoana kwenye Uislamu, na anayetolewa kwenye Uislamu anaswali swala tano. Hizi ni sifa za washirikina. Allah subhana ameharamisha kabisa kufanyika katika umma. Ndugu zanguni katika imani, hatuwezi kufanya chochote kama Waislamu bila ya kuwa wamoja. Waarabu wanasema alyadul wahidatu la tusaffaqu, mkono mmoja haupigi makofi. Chukua mkono mmoja afu jaribu kupiga makofi kama yatasikika. Hayapigi, utapiga upepo. Lakini miwili. Inda Muslimin min hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, hadithi ya Imam Muslim, Mtume salama anasema man atakum wa amrukum jami'un ala rajulin wahidin yuridu an yashuka asakum wa yufarriqa jama'atakum faqtuluhu bisayfi kainan man kana, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mtume salama anatoa maagizo makali katika hadithi hii, atakaye kujieni, yoyote atakaye kuja miongoni mwenu na akakuta Waislamu wote wako pamoja, wako wamoja kwa kiongozi mmoja, na yeye anataka nini? Yuridu an yashuka aswakum, anataka kupasua, kuvunja umoja wenu, wa yufarrika jamaatakum, na kuparaganisha umoja wenu. Afanye nini? Aombee dua. Faktuluhu bisaifi, mkateni shingo yake na upanga. Kainan mankana, vyovyote atakavyokuwa, awe mkubwa kiasi gani,
Allahu Akbar.
awe na cheo namna gani, awe na pesa kiasi gani, awe na ilmu kiasi gani. Na sababu kubwa 90% ya kuparaganyika umoja wetu ni viongozi na wale ambao wanaonekana wamesoma. Hawa ndio wanaoharibu, wao ndio wanaotusumbua sisi ambao tujasoma. Shida zimekuwa ni nyingi, kila mtu akitoka kusoma anataka kupata kundi lake. Sasa khalif turaf, Waarabu wanasema kuwa tofauti ili na wewe ujulikane. Haiwezekani.
We kabla ya kwenda kusoma ulikuwa wapi? Umesahau waliokuwezesha kwenda kusoma ndio hao hao unaowatukana leo. Umesahau hiyo? Hivi wakati unakwenda kusoma ungerudi ukakuta hakuna hata mmoja, hakuna msikiti, hakuna hao ambao unataka kuwakufurisha na kuwaparaganyisha na kuwatukana, hawapo. Ukarudi ukajikuta uko peke yako, ungefanyaje? Hawa mnaoona hawajui, hawakusoma, hawajui chochote, ndio wazee waliotulea, ndio waliotuonyesha njia, ndio waliosema pita hapa, nenda kaongeze, uje utuongoze. Sasa badala ya kuja kutuongoza, unakuja kutuharibu kabisa na kutuparaganyisha. Faktuluhu bisaifi kainan mankan, mkateni shingo yake. Kainan mankan, hata awe na ilmu kiasi gani, awe akitembea anabebewa vitabu nyuma vinaburuza. Faktuluhu bisaifi la yanfaish fi mujtami lislam, hafai chochote katika mujtama wa Kiislamu. Umma unalia na umoja. Hebu angalieni kitu kilichopo sasa hivi. Hiki kisingewezekana bila ya watu kuwa wamoja. Mara ngapi wanakuja wahisani katika nchi hii? Tumekuja na mnasemaje? Tunataka tukujengee, semeni mnavyotaka tufanye. Mbia hapana, ngoja tuulize kwanza, tukae shura. Ukisikia tu tukae shura, kuna shida, kuna shubha hapo. Baada ya majibu ya shura, tunaomba pesa, tutafanya wenyewe. Pesa mzipeleke wapi? Mle. Hatuwezi kufanya chochote bila ya kuwa wamoja, na umma umeangamia sana. Ukiangalia eneo hili linakaa kama ni makubwa kubwa na nini, lakini bado limebanana hivi. Unajua sisi Waislamu baada ya kuwa si wamoja na tukakosa kiongozi mmoja, kila mtu amebaki anafanya la kwake. Sasa madhara yanaturudia sisi wenyewe. Waislamu ndio watu wenye basira, ndio watu wenye mitazamo ya kufanya mambo zaidi. Lakini unaona msikiti huu, sura ya msikiti huu na ubora wake, alafu kompea na wilaya nzima, kuna misikiti ya hivi mingapi? Linganisha wilaya nzima, maeneo kama haya yako mangapi? Basi msikiti ni khalas, basi tukishaswali khalas. Sisi ni zaidi ya msikiti. Alislamu dinun wa daula, Uislamu ni dini na ni dola. Uislamu ni maisha ya binadamu ya masaa 24 yote. Ndani yake kuna kuumwa, ndani yake kuna kusoma, ndani yake kuna kuuza, ndani yake kuna kununua. Hatuwezi kuyafanya haya bila ya kuwa wamoja. Wilaya nzima ya Kilombero, ni kweli tunashindwa kuwa hata na dispensary inayofuata miiko ya Kiislamu. Alal aqal daktari wa kiume akamtibu mwanaume na daktari wa kike akamtibu mwanamke. Kijidispensari kidogo kama Nesa, Kilombero nzima Waislamu wamekikosa. Unajua kwa sababu gani? Umoja. Hata ndani ya nyumba, baba na mama wakiwa kila wakiingia ndani ya nyumba ni mizozano, migogoro. Wanaweza wakajikuta mpaka wanazeeka wakashindwa kujenga hata chumba kimoja katika nyumba yao. Muda wote si wanazozana tu, saa ngapi watapanga maendeleo? Leo hii Waislamu tumebakia tunakusanyana makongamano na makongamano, na tukakodi magari ya kutangaza makongamano makubwa yanaenda kufanyia makongamano kwenda kuwasema Waislamu wengine. Ndio kazi. Wakakaa Waislamu asubuhi mpaka jioni wanawasema Waislamu wengine na kuwakufurisha na kuwatoa kwenye Uislamu. Laiti muda huo wangeutumia kujadili tupate wapi pesa tujenge dispensary ya Kiislamu, ingekuwa bora kwa wao. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Ndugu zangu katika imani, kwa kumalizia, kuna vitu ambavyo tukivifanya kwa umakini sana, kwa sababu lazima mtu aulize sasa solution nini? Sawa, sisi wamoja na hali kweli ni ngumu, tufanye nini? Kuna vitu vya kufanya. Miongoni mwa hivyo, cha kwanza, annahyu an al-asabiyati al-jahiliya au al-ibtiad an al-asabiyati al-jahiliya. Cha kwanza tukifanya, tunaweza tukaanza kutengeneza umoja. Cha kwanza ni kujitenga na kukatazana sisi kwa sisi, kubaguana kijinga. Allah subhanahu anasema, ya ayuha nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Enyi watu, hakika sisi tumekuumbeni makabila mbalimbali, mataifa mbalimbali, ili mjuane. Mkitaka kutafuta ubora wenu, kipimo cha mbora miongoni mwenu ni yule mcha Mungu zaidi. Allah subhana kutuweka mataifa mbalimbali, Allah subhana kutuumba makabila mbalimbali. Alikuwa anaweza kuumba dunia nzima Wapogoro, dunia nzima. Kafanya makabila mbalimbali, kafanya rangi mbalimbali, kafanya mataifa mbalimbali, lina taaraf ba'duna al-ba'd, ili tujuane wenyewe kwa wenyewe. Sasa leo hii ndani ya umma wa Kiislamu tunabaguana. Wapo tunaobaguana kikabila, wapo tunaobaguana kirangi, wapo tunaobaguana kimaeneo. Anasikika Muislamu anasema bila ya aibu mbele ya umma kwamba huyo mnayemfanya mwenyewe kiongozi si mtu wa kuja tu, huyo si wa kuja tu, ni mwanaume mwenye ndevu zake kidevuni. Anasema mbele ya umma, tutaongozwaje na mtu wa kuja? Dauha fa innaha muntina, acheni ubaguzi, ubaguzi unanuka, watu hawawezi kuendelea, umma hauwezi kuendelea kama wanabaguana wenyewe kwa wenyewe. Mmesahau kama watu wakuja ndio wanaobadilisha mambo. Mmesahau kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naye alikuwa mtu wa kuja. Yeye kazaliwa Maka, alikofia wapi? Kule ni kwao, hata kama ni ujombani, lakini yeye ni mtu wa Maka. Mbona hakusema wakuja? Tena angalia, Mtume salama wakuja, Abubakari wakuja, alitawala baada ya Mtume, Omar wakuja, Uthman wakuja, Ali wakuja, wote wametawala Madina. Mbona hakusema kwa Answari wale watu wa Madina kwa nyinyi ni watu wakuja bana, tuacheni na sisi. Wakuja wanakujaga na mazuri. Hakuna sehemu iliyobadilika. Maendeleo hayo yawe ya kidini, yawe ya kikawaida kijamii, isipokuwa kwa watu wakuja. Hata Ifakara hii, nikisema hivyo wale wenyeji kabisa kindakindaki wanajua. Ikumbukeni Ifakara yenu ilivyokuwa kabla ya hao wakuja kuja, si katika dini. Inawezekana hata mashehe wote waliosimamia project ya msikiti huu, inawezekana akawa wakuja, mimi sijui, lakini inawezekana. Inawezekana.
Allahu
Lazima tuache kubaguana. Sisi Mola wetu ni mmoja. Wa ukhuwatul islamia aqwa min ukhuwati damawiya, na udugu wa Kiislamu jama ni mkubwa na wenye nguvu zaidi kwa Allah kuliko udugu wa damu. Mus'ab ibn Umair katika vita vya Badri, Mus'ab ni Muislamu, ana ndugu yake aliyezaliwa na mama yake na babake mmoja kafiri. Katika wale mateka alikuwemo. Mus'ab ibn Umair anakuja kwa ndugu yake wa damu, anafungwa kamba. Mus'ab Maagizo yafuatayo kwa ndugu yake Muislamu: kafiri huyu mfunge vizuri, mama yake ana pesa, atakuja